Madini.com. Picha linaanza.
Oh yes, picha linaanza. Tuko ndani ya Afrika, Sudan, sehemu ambayo juzi kati kuliibuka songo mbingo ambalo wengi walilizungumza na wengi tulilisikia la makamanda wawili kugeukana. Na ni Sudani ambayo ina historia ndefu sana ya hiki tunachokiona. Unajua mipaka ya Afrika haikuchorwa na Waafrika na haikuchorwa pia kwa ajili ya Waafrika. Kwa hiyo kuna baadhi ya nchi ambazo zilijikuta zinaitwa nchi moja ama ndani ya utawala mmoja, lakini wenyewe kama watu wametofautiana sana. Sudan ni mojawapo. Kwa hiyo hata watu waliokuwa wanakuja kutawala na mfumo wa maisha ulivyokwenda, ilikuwa ni issue ambayo ni contradiction kubwa sana, na sometimes ni ngumu kuijua. Ndio maana ilibidi nifanye research yangu muda mrefu sana ili kuweza kuleta hiki ambacho nakwenda kukisikia leo. Msimuliaji wetu ni Razim Tamaduni.
Picha linaanza ndani ya gereza. Ni kama movie lakini ni true story ya kilichotokea na kuendelea Sudan. Ilikuwa Jumamosi ya weekend ya tarehe 15 Aprili 2023 kwenye gereza moja kaskazini kidogo mwa mji wa Khartoum, eneo la Bahiri, ndani ya Kober Prison. Hapa tuna imagine feeling ya msela jela Omar al-Bashir, rais wa zamani wa Sudan, akiwa ndani ya chumba cha sero ya gereza hili alipowekwaga tangu 2019 baada ya kupinduliwa na makamanda wake aliyowachezeshaga kidalipo cha divide and rule kwa miaka mingi. Ni kama akili yake ilishaanza kukubali kwamba yeye ni prisoner kama Lucky Dube na sio rais tena. Ni muda wa kuishi reality ya akili. Wanasema power is not permanent. Waswahili wanasema cheo dhamana. Ghafla anasikia milio ya mijegeje, gereza linashambuliwa. Gereza limevamiwa na wauni wenye mijegeje, chuma za shaba zinalia kama watu hawana akili nzuri. Pa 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 pa. JCB alisema ukisikia pa ujue imekukosa. Anayelenga hana shabaha amefanya makosa.
Ukisikia pa ujue imekukosa, anayelenga na shabaha amefanya makosa.
Kama anayelenga amefanya makosa, basi wauni hawa inaonekana walituma kufanya makosa mengi sana. Taarifa za uvumi zikaanza kusambaa kwamba Ankari Omar al-Bashir na genge lake waliokuwa jela wametoroka kusikojulikana. Baada ya mapigano makali kati ya wanajeshi wa jeshi la serikali, the Sudanese Armed Force yani SAF, na kikosi kinachoitwa Rapid Support Force RSF. Sema kimeumana.
Sema kimeumana.
Picha linaendelea.
I think what Madini.com has managed to capture, the stories are very captivating. Sijui kwa Kiswahili nisemaje. Haiboi, hata kama ni kitu kizito, unakuwa interested kuendelea kusikiliza.
Baadaye jeshi lilitoa taarifa kwamba Ankar al-Bashir na wauni wenzake 30 hawajaenda mahali yoyote. Walihamishiwa kwenye hospitali ya kijeshi Alia kimatibabu kwa rufaa ya daktari wa gereza la Kober. Hata hivyo, kwenye tukio hilo limethibitika zaidi ya wafungwa 25,000 kwa mujibu wa Al Jazeera wametoroka, na hali ya taharuki ni kubwa ndani ya jiji. Imagine usikie wafungwa buku plus wametoroka kwenye gereza linalowahifadhi wahalifu wa makosa mazito mazito mbalimbali. Unaweza kuelewa kwamba ambao unasikia kwenye media ni machache sana ukilinganisha na uhalisia wa on the ground. Ni gereza la tangu 1903, yani lilianzishwa miaka miwili kabla ya Kinjekitile hajawapanga vijana wake kwamba risasi zitageuka maji kwenye maji maji wa 1905 mpaka 1907. Ili gereza lishafunga viongozi wengi wa kisiasa na lina ulinzi mkali, yani maximum security prison. Lina wahalifu wa kesi nyingine nzito kama mauaji na kadhalika. Labda umesikia mengi yanayotokea, lakini kwa lugha nyepesi unatamani kujua tumefikaje hapa? Ilikuwaje Sudan ina majeshi mawili tofauti yenye majenero wake? Nini kinapiganiwa na nani anafaidikaje? Bila kusahau vita ina gharama zake. Miamala ya nipige tafu kwa wanaopigana inatoka wapi na kwa nini? Kuna mengi utaelewa kwenye hii episode. Hapa tunakupa kwa nini unaona na kusikia unachokisikia. Tulikuahidi taarifa na maarifa kwa lugha ya kishikaji. Ilikuwa ghafla kwa wengi wetu tuliposikia Sudan kimeumana. Media zikatuambia wanaokiumanisha ni wauni wawili wenye mijegeje ambao before walishirikiana kumuondoa muuni mwenzao na sasa wamegeukana.
Labda nimetumia lugha ya kihuni sana, lakini pointi ni endapo umefuatilia mgogoro wa Sudan, basi utakuwa umesikia kwamba ni majenerali wawili wa kijeshi wamegeukana. Jukwaa jekundu tuna mwamba anaitwa Jenerali Abdel Fattah al-Burhan, ambaye ndiye tuseme ni mkuu wa majeshi ya Sudan, ambaye technically ni kama rais wa nchi wa mchongo. Na upande wa jukwaa la kijani na njano tunaye mwamba wa kuitwa Jenerali Mohamed Hamdan Dagalo aka Hemedti, bilionea ambaye ana cheo cha ujenerali wa kijeshi, lakini alikuwa na act kama junior wa kamanda mkuu Al-Burhan, ambaye ndiye anaongoza nchi tangu 2019. So hawa wazee wa kazi ni kama rais na makamu wa rais, lakini wa kijeshi. So kikaumana jijini Khartoum na maeneo mengine kibao kama bandarini, kikaumana magerezani na maeneo mengine ya Sudani ambayo haukuyasikia sana kama Kasara, Kosti, Nyala, Al-Fashir, Damazin, Gadarif na mengine ambayo ni kama majina haukuwahi kudhani yapo ndani ya Sudan. Lakini kiliumana kwa mijegeje, maelfu wakaanza kuikimbia nchi. Yote haya yanaanzia kwa bwana mmoja Omar al-Bashir ambaye kwa sasa tumuite mserajela kama Wabushoke. Nilikwambia sakata lilimkuta gerezani, wakamtorosha kwa spidi ya morapa. Tuanze na history simple. Hii siyo hali mpya. Historia ya Sudani imejaa vita vya wenyewe kwa wenyewe na mapinduzi ya kijeshi. So serikali ya kiraia hazijawahi kupata nafasi sana. Kifupi walikuwa wanapinduana pinduana hadi ilipofika 1989, ikiwa bado mwaka mmoja tu watoto wa miaka ya 90 tuzaliwe. Ndo alibuka mselajela wetu wa sasa Omar al-Bashir. Akapindua serikali ya waziri mkuu Ankar Sadiq al-Mahdi ambaye alichaguliwa na wananchi bila kumwaga damu. Akajitangazia Konde Gang yake, akasema yeye ndo Omar Konde Boy Jeshi al-Bashir. Watu waliozoea historia ya Sudan walijua hatoboi hatoboi, lakini ndugu Omar al-Bashir alikuwa na master plan iliyomweka madarakani miaka 30 mfululizo, ambayo ndiyo chanzo cha matatizo yote haya ambayo yanaendelea leo akiwa gerezani. Mselajela al-Bashir. Ilianza hivi. Kwanza alikuwa mwazi kwamba kwa sababu amepindua serikali, anajua kuna wauni watajipanga kumpindua. Haikuwa surprise kwake, ni mwisho ambao alijipanga nao. So akatengeneza mfumo wa ajabu wa serikali kwenye jeshi unaitwa coup proofing, yani ngao dhidi ya mapinduzi ya kijeshi. Kwanza alianza na jeshi la nchi, Sudanese Armed Force, yani SAF, na kamanda wake ndo huyo General Abdel Fattah al-Burhan. Ukumbuke wakati al-Bashir anaingia madarakani alikuta Sudan na Sudan Kusini ni nchi moja. Lakini nilikwambia kabla hata ya uhuru miaka 1980 wahuni hawajawahi kuachana salama. Kinaumana vita vya wenyewe kwa wenyewe kwa sababu mbalimbali. Kubwa zilikuwa nne: utofauti wa dini, makabila, uchumi na siasa zao. Ukumbuke mipaka ya nchi za Afrika haikuchorwa na Afrika wala haikuchorwa kwa ajili yao. Kaskazini wanaishi jamii za Waarabu kama Wanubian, Wabeja, Wafuru na Wazagawa ambao wengi ni Waislamu kidini. Wakati kusini kulikuwa na jamii za watu weusi kama Wadinka, Wanuer, Azande, Bari na Washiruku ambao jamii zao ni Wakristo kidini na wengine wana imani za asili ya Afrika. Kwa hiyo kusini wakaibukaga na jeshi lao kudai kujitenga na mvutano ukawa mkubwa. Wakati huu ndo miaka ya 90 inafika. Wakati mselajela wetu al-Bashir ameichukua nchi rasmi na alikuta jeshi moja tu kama nchi nyingine. Kutokana na kuibuka vikundi vya wahuni wenye mijegeje, ikabidi atume jeshi la nchi SAF, yani JWTZ yao. Wakatuliza ghasia kwenye mikoa ya kusini, eneo moja wanaita Kordofan, ambayo wahuni walikuwa wanataka kujitenga.
Picha linaendelea.
Wakati sehemu kubwa ya jeshi likiwa mikoa ya kusini kutuliza ghasia, mashariki mwa nchi kuna eneo lililosahaulika miaka mingi na likaja kuwa maarufu sana duniani, ambayo ni Darfur. Wengi hapa ni jamii ya watu weusi mixa wa Waarabu wachache ambao kwa miaka mingi kulikuwa na feeling kwamba maserikali yametutupaga chali yao.
To all my people, East Africa.
Kifupi, Darfur walikuwa wanajiona watengwa. 2003 wakati jeshi likiwa bize kusini mwa nchi, wakaona ndo muda wao wa kulianzisha kudai kujitegemea kama nchi huru. Ninavyosema kulianzisha, Ni wanaibuka wahuni wenye mijegeje kwenye jamii fulani, then wanaipinga wazi serikali na kuanzisha vikundi vya wapiganaji dhidi ya taasisi za serikali ambazo technically viongozi wengi ni jamii tofauti. So ndicho kilitokea Darfur. Wakaibuka wahuni wanaenda kama Al-Fashir wakidai wamechoshwa. Walitokea pande mbili za The Sudan Liberation Movement SLM dhidi ya Justice and Equality Movement JEM. Wakati huo Al-Bashir ambaye alikuwa mwanajeshi alijua wazi jeshi lake lilikuwa limezidiwa, outnumbered, wasingeweza kujigawa. So ndani ya eneo hilo hilo kulikuwa na jamii ya Waarabu ambao technically upinzani wa wahuni wa Al-Fashir ulikuwa unawalenga wao. Kwa hiyo nao wakawa na kikundi au vikundi jeshi vyao vya kujihami, na hawa ndio walienda kama Janjaweed. Kabla tujaendelea, hilo jina tu ni msara. Unasikia kuna janja alafu kuna weed, kitu cha Arusha, yani tuseme ni kina Janjaro wanaokula weed na wana mijegeje. Hawa ndio Omar al-Bashir aliwatumia kama kete muhimu, akawawezesha kwa mijegeje mikubwa yenye risasi nyingi wapigane kwa niaba ya serikali dhidi ya vikosi vya uasi, yani jamii ya wenzao wanaotaka kujitenga. Kilichotokea baada ya hapo kilisimuliwa kote duniani. Kuna movies na documentaries, hotuba na shuhuda kibao zimeshatoka kuhusu maasi ya Darfur. Hakukuwa na uangalizi wa serikali, na ukumbuke hawa ni wapiganaji ambao hawajapitia jeshini. Kwa hiyo hawana nidhamu ya jeshi na hawajajiandaa kisaikolojia, alafu wanaonja kumwaga damu ya mtu. Kitaalam, binadamu yoyote akishaua mtu kuna kiwango fulani cha utu kinaondoka kwake. Ili upate picha ya nini hasa hutokea maeneo ya vita, kama ambavyo nilikwambia ni ngumu kukiona. Wanajeshi ambao wamefunzwa kuua hukubali kwamba siku ya kwanza kuua mtu halisi haijawahi kuwa rahisi hata kama ni adui. Wengine huathiriwa kabisa kisaikolojia pale wanapoua watu wengi. Wanasema mwanajeshi anatakiwa kujua kuua, lakini hatakiwi kufurahia kuua, na ndiyo maana ya nidhamu ya juu inayohimizwa jeshini. Wanajua uhalisia wa majukumu yao unazidi uwezo wao wa asili wa kuhimili matendo yao. So unafaa kuandaliwa kisaikolojia na kimwili. Kuna hali maarufu jeshini inaitwa 2000 yard stare, ambapo wanajeshi wengi hupitia wanapokwenda kwenye vita zenye umwagaji mkubwa wa damu. Tuliwahi kukueleza hii kwenye chaneli yetu ya YouTube kwa kutumia stori ya wanajeshi wa vita ya pili ya dunia na Vietnam.
Ni shida ya kisaikolojia inayompata binadamu kwa kuona vitu vilivyo nje ya kawaida yake. Matukio yale hushindwa kuondoka na furaha hutoweka kwenye maisha yake yote. Mwanajeshi mmoja wa Marekani aliyekuwa akifahamika kwa jina la Ricky Clevenger, yeye alikuwa akielezea kilichomtokea mara ya kwanza alipopelekwa kwenye vita ya Vietnam. Wakati anafika airport, alikuwa wanabadilishana shifti na wanajeshi wengine ambao walikuwa wameshapigana vita ile mwaka mmoja. So walikuwa airport wakisubiri ndege iliyokuwa inawashusha kina Rick. Pale pale hofu ilimjaa aliposhuhudia kwa macho yake uhalisia wa kile kilichoitwa 2000 yard stare, yaani nyuso za wanajeshi wale wenzake zilikuwa zinatisha na bila kukuambia chochote, sura zao zilisema kila kitu cha hatari.
Ni athari ya kisaikolojia ambapo wauaji hugeuka kitu cha ajabu zaidi kadri wanavyofanya mauaji. Sasa imagine muuaji aliyelazimika kuua. Darfur ilinuka damu, iliitwa War in Darfur aka Land Cruiser War, iliyoanza Februari 2003 na hadi leo huwezi kusema kumetulia. Baadhi ya vikundi vyenye silaha vipo active.
Picha.